Mawasiliano tunakutana na kitu kingine tunasema cyberspace. Ukiingia pale unakutana na mambo mengi sana. Ukienda unataka kujifunza ujasiriamali, unataka kujifunza kuwa mbunifu, utatoka na elimu kubwa sana. Lakini ukienda bila kujiandaa, unataka kufanya nini kwenye mtandao, unaweza ukatoka pia umeharibikiwa. Kwa hiyo ni sehemu ambapo tunatakiwa twende tukiwa tumejiandaa kuvuna mazuri mengi yaliyokuwepo pale. Ndio maana leo tunaona mtu ambaye yuko darasa la 6 naambiwa ametengeneza app, amefanya kitu fulani huko kwenye cyberspace. Kwa siku hizi hatushangai kusikia mtu ameanza kuwa na kampuni yake akiwa mwaka wa pili chuoni. Zamani zile tulikuwa na club za hesabu, tulikuwa tuna clubs za physics, clubs za chemistry, English, club mbalimbali. Sasa tumeongeza klabu ya digitali.
Klabu hizi zimekuwa zikisaidia kuhakikisha watu wanatumia mawasiliano katika kujiletea maendeleo na hivyo kama taifa ili tuweze kufikia uchumi wa kidigitali. Digital Clubs oye!
Digital Clubs oye! Tafadhali simameni, pigeni makofi, na hiyo ni ishara ya uzinduzi wa Digital Clubs.
TCRA kwa kushirikiana na wadau wa elimu TAMISEMI, Wizara ya Elimu, TCU na NACTVET inaandaa mkakati mwongozo utakaoeleza bayana namna ya uanzishwaji wa klabu za kidigitali katika shule za msingi, sekondari na vyuo. TCRA inaamini kwa kupitia klabu hizi za kidigitali itapata manufaa yafuatayo: kuongeza wabunifu wenye umri mdogo, kuongeza wataalamu wa sekta ya mawasiliano kwa sababu ni sekta wezeshi, kuwezesha vijana kupata uelewa juu ya sekta ndogo ya mawasiliano, huduma za utangazaji, huduma za internet na simu, huduma za posta na usafirishaji wa vifurushi, kurahisisha mawasiliano pale panapokuwa na ombwe la ufahamu, awareness gap, na kwa pamoja tutaweza kufikia uchumi wa kidigitali.
Mimi ni mwanachama wa Digital Club. Kuna faida nyingi tunazipata sana katika vyama hivyo. Elimu tunaipata ambayo inaenda kutusaidia baadaye. Hata mtu unakutana naye mtaani anafanya kitu ambacho sicho, una ule uelewa wa kumuelewesha kipi afanye, kipi asifanye kupitia hizo hizo Digital Club.
Itatusaidia sisi wanafunzi kuweza kuelewa teknolojia kwa upana na kuweza kutatua masuala mbalimbali na kuweza kuepuka vishawishi na vitu vingine ambavyo vinatukabili hasa katika karne hii ama generation yetu ya vijana ama wanachuo kwa ujumla.
Matumizi sahihi ya mtandao yanaanza kwa sisi vijana, kwa sababu sisi vijana ndio chachu ya mabadiliko katika nchi yetu, na ndio vijana ambao tunategemewa kuja kuibadilisha nchi hii na kuwafanya watu wengine waweze kujua matumizi sahihi ya mtandao.
Kwanza Digital Club yenyewe inanisaidia kunifanya niwe up to date, yani kunifahamisha mambo yote ambayo yanaendelea kwenye digital. Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya kwenye Digital Club ambayo yapo katika upande wa practical tofauti na tunavyovifanya darasani. Kwa sababu darasani tumebase sana kwenye theory, lakini kwenye Digital Club tumebase sana kwenye practical.
Kwenye hizi klabu tunaweza kujifunza vitu vingi, mfano kujifunza pia haki ambazo ni haki za mtumiaji, na pia tunaweza kujua athari za kukiuka haki kama watumiaji.
Pia vile vile tukienda kwa masuala mengine ya usalama mtandaoni, tunaona TCRA wameanzisha mashindano ya usalama mtandaoni. Kupitia Digital Club tunaweza kuwavutia wenzetu hata ambao hawasomi masomo ya teknolojia, nao wakaja kujua kwamba aha, kumbe swala la cyber security ni la kwetu sote, na wakaweza kujifunza na hivyo kuchangia kukuza ubunifu wao katika teknolojia.
Digital Club kwenye ubunifu inasaidia kwa sababu wanafunzi wanapokutana wanapeana mawazo mbalimbali ya namna gani ya kutumia teknolojia kwa ajili ya kubuni vitu tofauti tofauti.
Mtu alikuwa na idea, lakini idea yake ilikuwa hawezi kuitranslate kwamba na idea ya kufanya biashara fulani. Kwa hiyo Digital Club ilivyokuja imetusaidia kuipeleka zile ubunifu wetu kwenye platform ya kidijitali zaidi. Kwa sababu gani? Mtu kwa mfano anaweza kufanya e-commerce, kuagizia bidhaa za nje na kuja kuziuza.
Kujiunga na TCRA Digital Club ni bure kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, ni kwenda kutafuta viongozi wanaohusika na TCRA Digital Club au Dean of Student au focal point alowekwa pale katika chuo husika.
Na basi uweze ukajiunga na kupata elimu ambayo inaweza ikasaidia katika matumizi bora ya masuala ya kimtandao na njia gani ya kujikinga au kujiondoa na matatizo katika matumizi ya kimtandao.
Sisi kama wanafunzi ambao tumepata fursa ya kuwa katika Digital Club, tuweze kuwashika mkono wenzetu waweze kuungana nasi ili changamoto ndogo ndogo ambazo wanapitia mtandaoni, kudukuliwa, social engineering, cyberbullying, tunaamini kwa pamoja tunaweza tukasaidia kuzitatua.